Ikiwa umekopeshwa pesa, kabla hujaitumia iombee, na ikiwa umemkopesha mtu pesa, omba kwa ajili yake. Tukio la kukopeshana pesa au la kukopa pesa ni tukio la kimwili, lakini na mahusiano makubwa katika ulimwengu wa roho. Kibiblia, mtu aliyekopeshwa pesa ni mtumwa wa yeye aliyemkopesha. Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake aliyemkopesha. Jitahidi sana kuiombea pesa uliyokopeshwa. Ombea, vunja kila maneno yaliyotamkwa juu ya hiyo pesa. Si kila anayekopesha pesa anakopesha kwa nia njema au anakopesha kwa mfumo ambao unaufikiria. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wanachukua nyota za watu kwa njia hiyo. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wanachukua nguvu ya utajiri, wanachukua neema iliyo ndani ya mtu kwa kukopa tu pesa. Si kila anayekopesha pesa yuko sawasawa. Kuna roho iko nyuma hiyo. Ndio maana unakuta kuna watu wengi wamekuwa watumwa wa madeni. Baada ya kukopa hawezi tena kupata pesa inaweza kumvusha mahali. Zaidi ya hayo atajikuta amekopa na kuhamisha deni. Kataa, hiyo ni roho kamili. Wengi wamekuwa watumwa wa madeni. Umejikuta umekuwa huwezi kulipa hilo deni. Unapambana, lakini kabla hapo ulikuwa unaweza kufikia hicho kiwango, lakini wakati huu huwezi kufikia. Na hata ukifikia unakuta madeni yameongezeka. Kuna mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, nilianza kukopa tu mara moja. Baada ya hapo nimejikuta nimekuwa mtumwa wa madeni, sina amani, madeni yananitesa. Mwingine anasema kuna mtu nilimkopesha, kila nikikopesha mimi silipwi, silipwi haki yangu. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna kunyang'anyana mamlaka ya utawala wa kiuchumi, mamlaka ya utawala wa kifedha. Unahitaji kuikomboa hiyo pesa. Hiyo pesa kama umeichukua mikononi mwa mtu, maanake ina jasho la yule mtu, ina maneno aliyonenea yule mtu, ina matamko aliyotamkia yule mtu. Yule mtu alikukopesha kwa lengo la faida, kwamba baada ya hapo umrudishie faida, umpe faida yeye. Utajikuta unapambana kila ukifanya biashara, ni kama mambo yako yamekuwa ni magumu. Unafanya kazi, ni kama mambo yako yanakuwa magumu zaidi. Unahitaji maombi, unahitaji kuombewa, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji kuiombea hiyo fedha kabla ya kuifanyia matumizi yoyote. Iombee, omba kwa ajili ya hiyo fedha, ikomboe, itoe katika utiisho au katika mamlaka yalikotoka, ifanye kuwa ya kwako, iumbe, ikamate, isemee neno, alafu baada hapo itumie kwenye matumizi uliyokusudia. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Nataka niombe na wewe ambaye unasema nimekuwa mtumwa wa madeni, na wewe ambaye unasema nikikopesha watu hawanilipi na watu wengi na wadai. Mungu atakusaidia. Hakuna namna nyingine, ikiwa ulikopa lazima ulipe. Mungu akusaidie. Ukipata pesa kama bado unadaiwa, Mungu aitunze hiyo pesa, adui asiiguse, ili uweze kulipa madeni hayo. Na wewe uliyekopesha ni haki yako kulipwa. Mungu aende kumwachilia yule mtu aweze kukuletea haki yako, aweze kurejeshea haki yako katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu sasa, ishara kujiambatanisha nami katika maombi. Asante Mungu kwa neema na kibali cha siku ya leo. Mtu huyu ameinua mkono, ni ishara kujiambatanisha nami katika maombi. Ni ishara kuinua mikono kwamba anahitaji kuvushwa, anahitaji msaada. Ee Bwana Mungu, ninakuomba muokoe. Iondoe aibu hiyo. Ondoa roho ya madeni. Ondoa roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo. Kila mkataba wa giza, roho ya utumwa ambayo ipo katika ulimwengu wa roho, naivua na kuiondoa. Mawazo mabaya ya madeni, roho ya utumwa wa madeni, naiondoa kwa jina la Yesu. Neno lako nasema kwamba tutakopesha wala tutakopa. Baba, najua kukopa ni hila ya adui, kukopa ni mpango wa adui. Mtu huyu Bwana umemuumba akopeshe, akopeshe wa mataifa katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Mungu, fungua mikono hii, na vunja na kuvua roho ya madeni. Na mwingine kuna mtu amemkopesha, anasubiri amlipe, lakini mpaka leo hajamlipa. Baba, ninatuma nguvu yako na watuma malaika wakaondolea amani ya watu wanaowadai, waweze kumpa haki yake katika jina la Yesu. Zaidi sana Bwana, mwingine anaomba kwa ajili ya pesa aliyoichukua ya mkopa. Baba, ninaiombea hiyo pesa, adui asiguse, adui asilete mapando mabaya, na ikomboa katika ulimwengu wa roho. Ewe shetani unayeleta uharibifu, unayeleta utumwa wa madeni, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Roho ya madeni toka, roho ya madeni toka, roho ya madeni toka. Navua hilo vazi la madeni ambalo limekufunga, hiyo roho ya kukuibia uchumi, hiyo roho ya kukausha uchumi, naiondoa kwa jina la Yesu. Nauombea uchumi wako, naiombea kazi yako, naombea biashara yako, naombea kile unaolifanya. Nakataa utumwa wa madeni, nakataa roho ya kushindwa kulipa kwa jina la Yesu. Mungu akufungulie milango ya fedha. Mungu aibariki kazi ya mikono yako, uweze kurejesha madeni ya watu, uweze kulipwa madeni yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila unayemdai akulipe haki yako, na kila unayedaiwa Mungu akusaidie ukalipe haki ya watu, ukalipe madeni ya watu. Hiyo roho ya kurudisha nyuma na ikataa, na baada ya kulipa usiwe mtumwa tena wa madeni. Na vua hiyo roho iliyovikwa katika ulimwengu wa roho. Roho ya madeni, toka we pepo, toka pepo la madeni, toka pepo la madeni. Ninakuondoa, ninakupiga, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka pepo la madeni, toka roho ya madeni, ninakukemea, toka, toka kwa jina la Yesu. Na uliyekamata haki ya mtu huyu, achia haki yake, achia haki yake, achia haki yake popote pale ilipo, naiombea. Uwe unamdai nani, uwe unadai watu gani, huko huko walipo, haijalishi wako hai, haijalishi wako wapi, na waita walipe haki yako, walipe madeni yako katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali cha uchumi. Mungu abariki uchumi wako, ayabariki maisha yako, abariki mikono yako. Naiombea nyota yako na kibali chako kifunguliwe, ukafanyikiwa katika kila jambo. Mungu akutetee, Mungu akufanyikishe, mipenyo ikafunguke, milango ya baraka ifunguke kwako. Pokea neema na kibali katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Nina hakika Mungu amekubariki na amebariki maisha yako. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, tafadhali wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki sana.